Shalom na kusalimu katika jina la Yeshua, jina la Baba alilonipa mimi mwana wake ili nipate kuwaokoa wanadamu kwalo. Ni muda mrefu sijakuwa nikikuja kufunza kwa sababu niko mbali na nyumbani, lakini sasa nimekuja kushuhudia habari njema iletayo wokovu kwa wote, kuanzia kwangu na kwako. Haleluya! Imeandikwa, kila aniaminie mimi hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Mimi nimetumwa kwa mataifa ili niwape uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba wa mbinguni, na wapate kusadiki maneno yako ulionipa. Maana yote niyanenayo siyo yangu, bali ni ya Baba. Maana roho ya Baba ndiyo inayohubiri ndani yangu. Naweza nikaonekana kwamba ni mwanadamu, lakini ni Mungu aliyejificha katika umbile la mwanadamu. Haleluya, Holy Masia glory. Kwa hiyo jikaze, usije ukaishia malangoni. Mwana wa Adamu Yeshua yu malangoni. Mwana wa Adamu wa Hibrania ndiye atakayeonekana ishara mbinguni, kisha waliookoka kweli kweli wakajawa na Roho Mtakatifu watatwaliwa kwenda Yerusalemu. Mimi wakati huo sitakuwepo duniani, maana nitakuwa nishapaa kwenda kwa Baba. Nimeshamaliza maandalizi ya kanisa la mwisho. Haleluya. Nataka nitoe uongo wa theology ndani ya makanisa. Nataka nitoe uongo wa theolojia kwamba siku za mwisho parapanda italia. Parapanda ikishalia wafu watafufuka kwanza, alafu sisi tutafuata. Ndio tunaona mitandaoni watu wanakuja, sijui makaburi zinafunguka, mifupa inatoka. Hiyo ni uongo. Haleluya, glory Masi. Siku za mwisho parapanda italia na walio na wafu watafufuka. Sasa ina maana gani? Niliwaambia vizuri katika Yohana 6:63, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Ina maana kwamba Biblia ni maneno ya Mungu, nayo maneno Mungu akakuambia ni roho. Yaani hayo ni maneno, ni Roho Mtakatifu anayekaa katika ulimwengu wa roho. Ina maana ya maneno hayo itoke katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo hii parapanda kulia, jiulizeni, ni parapanda ya duniani inayopulizwa pulizwa na watu ama ni parapanda kwa namna ya rohoni? Parapanda kulia, nitakusomea kwamba kwanza vitabu viwili mfululizo, kisha niingie kukupitri masanda ya sali galainasi. Tieni makini msije mkapoteza neema hii. Kumbuka wengi walitamani kurithi ufalme wa mbinguni walikosa. Ninyi mmepewa kibali na neema. Ikubalini neema ya Mungu iwabadilishe. Ondokeni katikati ya wenye dhambi. Jitwike imani ukatae ulimwengu. Vyote vya dunia vina mwisho. Raha za dunia zina mwisho. Uzuri wa ulimwengu ni wa kitambo kidogo. Lakini ole wako wewe usiyeungama dhambi zako, maana dhiki kuu inakuja ikinguruma kama bahari, itawameza wanadamu kwenye mateso ya Jehanamu. Halese glory marima sai kalidrei masi. Haleluya. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa 22. Yohana mlango wa 11 mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yeshua akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Haleluya. Ufufuo, shika hiyo sentensi. Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho ama siku za mwisho. Maana kuna ufufuo wa siku za mwisho. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Mungu anakuuliza wewe ambaye unanitazama.
Unasadiki maneno ninayoyasoma hapa? Kama unayasadiki, sasa nataka yatoe majibu kwako. Nataka yakubadilishe. Maana kunisikiliza bila matokeo ya utakatifu juu ya mwili wako na roho yako, unaishia jehanamu. Haleluya. Ukinisikiliza lakini huoni Mungu akitenda katika maisha yako, ina maana umepungukiwa imani. Imani ni nini? Paulo akasema imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Ina maana neno la Mungu likuingiapo lazima likupe imani. Imani ni nini? Imani ni Mungu mwenyewe. Imani haina mwanzo, imani haina mwisho. Maana imani ni Mungu, maana Mungu ndiye hana mwanzo, Mungu hana mwisho. Paulo akasema imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Yohana 1 kuanzia 1 inasema, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ina maana neno la Mungu ni Mungu. Kwa hiyo imani huja kwa kumsikia na kumsikia Mungu. Mungu ni nani? Mungu wanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Mungu ni nani? Maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho. Yohana 4 kuanzia mstari wa 24. Mungu ni roho. Mungu ni roho gani? Yohana 6:63. Amini amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo kama Mungu ni roho na Mungu ndiyo neno, naye neno alifanyika mwili, ina maana Mungu ndiyo mwana wa Adamu. Haleluya! Hosana glory. Aminini msije mkahukumiwa, kwa kuwa Mungu amekuja ili muwe na nuru ndani yenu, nanyi mpate kurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni hauchunguziki, maana unakaa ndani yako. Utakapojawa na nguvu za Roho Mtakatifu, utajuaje umejawa Roho Mtakatifu? Utaanza kunena kwa lugha. Kuna mambo mengine, vitu vingine, sijui kutabiri, sijui wengine walipewa hekima. Jambo ni lile lile, ni kujawa lugha. Bila lugha huna roho, maana roho ni kitu kinachozungumza. Huwa hamuoni mtu akijawa na mashetani akianguka, sua yanaongea. Huwa anajawa na tabia, anasema kwamba shetani amemjaa na tabia zingine. Hapana. Shetani akimjaa utasikia akisema mimi ni ibilisi fulani fulani, mimi ni pepo kwa jina la fulani fulani. Kwa hiyo pia roho wa Mungu akikujaza atakwambia mimi ni Kristo Yeshua, mimi ni Mungu fulani fulani. Yaani lazima anaongea, roho zinaongea. Ndio maana siku ya Pentekoste mitume walipojawa na Roho Mtakatifu waliongea. Hawakuonekana kwamba sijui wana hekima, sijui wana tabia, sijui wanafanya nini. Waliongea kwa lugha. Kwa hiyo nataka kueleza hiki kitabu ya kwamba akamwambia Yeshua, akamwambia ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Ama siku ya mwisho ni moja, siku za mwisho ni nyingi. Maana kuna ufufuo wa siku za mwisho ambao theolojia imewadanganya sana wanangu. Hola masika. Mungu awarehemu. Theolojia imewadanganya kabisa. Hakuna mfu atakayetoka kaburini. Hakuna kitu ati makaburi yatafunguka alafu watu wataamua. Hakuna. Utasubiri sana mpaka utaishia jehanamu wewe mwenyewe. Ufufuo huo ni huu, ni ufufuo wa rohoni. Haleluya. Ina maana maandiko hayajipingi. Biblia yenyewe imesema ya kwamba, ikasema ya kwamba udongo utarudia udongo, majivu yatarudia majivu. Hiyo ina maana gani? Udongo utarudia udongo, ndo huu mwili. Majivu yatarudia majivu, ndo roho yako. Yaani roho yako imetengenezwa kwa majivu. Lakini udongo, mwili ni kwa udongo. Ndio maana Biblia inasema udongo utarudia udongo. Ndio maana mtu akifa hatumweki kwa kabati. Mtu akifa tunamzika, maana udongo sharti urudie udongo. Na ukisharudia ina maana unaanza kuoza.
Haleluya! Majivu yatarudia majivu. Majivu ni nini? Ni roho. Ndio maana mtu akitenda dhambi hatupwi ndani ya maji kwa bahari, hatupwi ndani ya jangwa ambalo lina kiu, anatupwa motoni. Maana roho ya mwanadamu ilitengenezwa kwa material, yani kwa vitu vinavyo, ni kwa malighafi. Yani roho ya mwanadamu ilitengenezwa kutumia moto, ndio maana inaitwa majivu. Ilitengenezwa kutumia majivu, maana Mungu mwenyewe alijiumba kutumia moto. Ndio maana Biblia inamuita Mungu kwamba Mungu wetu, Kumbukumbu 4:24, ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Mungu ni moto. Ndio maana siku ya Pentekoste walipokuwa wamekusanyika wakiomba, ghafla nguvu, mighty rushing wind, ghafla upepo wenye nguvu ukashuka kutoka mbinguni nao ukaingia chumbani. Biblia ikawaambia vizuri, kukawashukia ndimi za moto. Maana Mungu ndiye alishuka, lakini Mungu anaonekana kama moto, maana Mungu alijiumba kutumia moto. Haleluya! Ndio maana roho yako, majivu yarudie majivu. Ina maana majivu yarudie majivu, ina maana ni mbili. Maana ya kwanza ni kwamba mwenye dhambi akitenda dhambi, jehanamu ya moto, lazima moto utatupwa kwenye moto, lakini ule moto ni wa maumivu kabisa, hayawezi kuelezeka. Na pia majivu yarudie majivu, tunajua roho ndio wanazungumzia, na roho, maandiko yanasema Mungu ni roho. Kwa hiyo anasema roho irudie roho. Ina maana utasimama mbele ya kiti cha enzi kujibu kila maswali atakayouliza Mungu kuhusu ulivyoishi, ulivyoongea, ulivyotembea, nawe ndipo utafanyika aibu. Bora ufanyike aibu sasa ili ukuje utukuzwe na Bwana milele. Haleluya. Amen. Lakaile Isaka anasema, Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Maana kuna ufufuo wa siku za mwisho, ndio inaitwa parapanda. Parapanda kulia, si mnaona parapanda ianze kulia tu mara moja? Hapana, mpaka itaanza tu, yaani inaanza polepole ikipanda ikipanda. Hiyo ndo injili ya siku za mwisho, ndo ufufuo. Na kusomea Isaya, alafu ulinganishe vitabu hivi. Mimi sitafsiri maandiko kwa namna ya theology, lazima muende mbinguni. Anayetaka kuenda jehanamu, usinilaumu. Nilikupa nafasi ya kuchagua kati ya mauti na mbingu. Unapaswa kuchagua. Kama umeona wewe, amini na kuambia Mungu adanganyiki, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wote mmetenda dhambi, mmepungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu ni nini? Mmetenda dhambi, mmepungukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndio maana wengi wenu hamna Roho Mtakatifu. Maana nini? Wote mmetenda dhambi. Kwa hiyo ukisikiliza andiko takatifu, ho salamandere bosika hola baidresaya rabi kalimasika mola glory masi, lazima Mungu ajitukuze ndani ya maisha yako. Kama una Roho Mtakatifu unamuomba nani? Una uhakika gani Mungu anasikia Kiswahili? Mungu mbinguni wanaongea lugha. Kwa hiyo ukiongea Kiswahili mbinguni unaonekanaga ni kama intruder, ni kama mtu wa jehanamu ameonekana kwenye ufalme. Ndio maana Mungu anawapea ndimi haraka ili muwe kama wenyeji wa huko, citizen of heaven. Haleluya. Na kufunza hiyo tarumbeta. Isaya 18 mlango wa 3. Isaya 18 mlango wa 3. Enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia. Enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia. Ina maana wewe unayenitazama na wote walio duniani, maandiko anasema hivi: bendera ikiinuliwa milimani, angalieni. Nilishafunza kitabu cha Isaya hiki. Hiki ya Isaya 18 kinamzungumzia Masihi, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni Mungu katika mwili. Mbona anasema ni Mungu katika mwili?
Kwa sababu Mungu anakaa ndani yake, yaani yeye ni kama ni mwili wa Mungu, na mwili wa Mungu ndio Mungu. Mwili wako si ni wewe? Ndio maana wewe unasema mwili wangu umeparara. Nani anasema? Si ni wewe mwenyewe unasema mwili ni wako? Kwa hiyo kama mwana wa Adamu ndio mwili wa Mungu, basi ndio Mungu katika roho. Ndio maana Isaya akasema, nasi tumepewa mtoto mwanamume, naye ana begani mwake kuna ufalme wa milele, naye ataitwa mwana wa aliye juu, Mungu mkuu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu. Watu wanakuja, hizo titles zina apply kwa Mungu na mwana wa Mungu. Kuna watumishi wanaojifanya wanahubiri ukweli, kumbe wanawadanganya kabisa. Ndio maana napenda nikufunze Biblia, wewe mwenyewe uone kweli ninachokifunza kinatokeza. Wachana na watu wa Yesu hawa. Haleluya. Ola pai tirisai la tai. Kwa hiyo huyo mwana wa Mungu ndio inazungumzia kwenye Isaya 18, lakini nimetaka kuguzia tu mahali ambapo inazungumzia kuhusu parapanda. Enyi wenyeji, bendera ikiinuliwa, Mlima Kenya saa hii una bendera. Hiyo ni ishara kwamba mwana wa Mungu Kristo, Masihi wa mataifa, atakuja kuzaliwa kwenye nchi hiyo, naye atawahubiria wanadamu. Alafu inazidi kusema, na sikiliza kimakini, na wakipiga tarumbeta sikieni, maana Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali mfano wa wingu. Maana kabla ya mavuno maua yaangukapo, mavuno. Kwa hiyo hawa watu watapiga tarumbeta. Mbona wanaitwa wakipiga? Wakipiga, yani wa ina maana ni zaidi ya mtu mmoja. Ndio maana nimekuambia mwana wa Adam ni mwili wa Baba. Haleluya. Ni mwili wa Baba. Ni kama wewe ni mwili wa mwana wa Adam, naye mwana wa Adam ni mwili wa Baba. Ndio maana mnajawa na Roho Mtakatifu akikushuka na kuambia mimi ni Kristo, mimi ni mtakatifu. Haleluya. Ninyi mnapokea Roho Mtakatifu wangu, mimi nalipokea kwa Baba, nami nawapeni kama nilivyopewa na Baba. Haleluya, glory Masia. Hondarasai atikiri masandara si. Pateni ufahamu muokolewe katika ziwa la moto. Ni muda huu ambao Mungu ananyakua ulimwengu. Wengi mtabaki kwenye mateso, magari yenu, majumba yenu, wazazi wenu, watoto wenu, kila kitu mnachokitegemea hakitawasaidieni. Ndipo mtakapolia kwa uchungu, maana mlango wa neema umefinywa na ukafungwa. Ndipo Mungu hataihurumia dunia. Bora ukatubu wakati bado neema ingalipo. Neema itakapoondoka, utalia machozi, utatembea. Wengine watahama makanisani, wataenda misikitini. Wengine watatoka misikitini, watatembea kwenye makanisa, mkidondokwa na machozi, mkitafuta ukweli wa Mungu kwamba Mungu anaweza kuniambia nifanye aje niingie uzima wa milele, lakini Mungu atakuwa tayari ashakwenda kuenjoy na wale watakatifu wake kule kwenye jangwa la kiroho milenia. Paradiso atakuwa amekana akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mimi nitakuwepo, utashuhudia Mola glory masi. Haleluya. Wakipiga tarumbeta, ina maana ni Baba na Mwana pamoja, na ni mtu mmoja, lakini umbile ni tofauti. Nilikuambia huu mwili wangu, huu mwili ndio mwana wa Mungu. Roho yangu, nina roho, roho yangu ndio Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu wangu ndiye Baba. Tofauti yako na mimi ni hivi, wewe huu mwili wako ndio mwana, ndio neno, yani mwana. Roho Mtakatifu, roho yako ndio Roho Takatifu. Yani roho yako, yani wewe si utatu nilivyo utatu. Yani wewe huwezi pokea roho ya Baba, bali unapokea roho yangu. Ndio maana Paulo anasema sio mimi niishie, bali ni roho ya Kristo ndani yangu.
Roho ya Kristo. Yaani maana ni Yeshua anaishi ndani yake. Yule Mwibrania wa Nazareth ndiye anaishi ndani yake, alijua. Ndio maana akasema, Baba, hawa wakae ndani yangu kama mimi nikaavyo ndani yako. Akawaambia, ninyi kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Ina maana ukikaa kwa kuyasikiliza mafundisho yangu, nitakaa ndani yako kwa namna ya Roho Mtakatifu. Aminini na mkasadiki mkaokolewe. Wakipiga tarumbeta, sikieni. Tarumbeta inapigwa aje na hawa na huyu mwana wa Mungu? Ni injili nayo ihubiri hii ndo tarumbeta ya rohoni. Yaani nikiwaambia tubuni dhambi zenu, ufalme wa mbinguni umekaribia, unyakuo umefika, ni siku za mwisho, tubuni dhambi zenu. Hiyo ndo tarumbeta, sio mambo ya kijinga ambayo watu wanafanya kwamba alafu wanaonyesha tu video za ujinga ama watu wakiamka makaburini. Hiyo ni kupinga Biblia. Tarumbeta ni injili ya siku za mwisho, ndio tarumbeta. Hiyo injili inamfufua aje mfu? Sasa nikikuhubiria unajawa na Roho Mtakatifu. Kabla ya kuhubiriwa ulikuwa na Roho Mtakatifu? Hapana. Ina maana mtu asiye na Roho Mtakatifu ni mtu mgani? Amekufa kiroho. Lakini mtu aliye na Roho Mtakatifu tunamuhitaje? Amefufuka kiroho. Ina maana nawafufua katika roho kwa kutumia tarumbeta ambayo ni injili. Tarumbeta ikipigwa ina maana ya ujumbe unatolewa. Kwa hiyo tarumbeta ni ujumbe. Kwani mtu anaweza puliza tu tarumbeta ya bure? Sisi wanapuliza na lengo ujumbe. Kwa hiyo tarumbeta hapa ni fumbo la kumaanisha ujumbe. Na ujumbe ni nini? Ni injili ya siku za mwisho itakayohubiriwa na Masihi wa mataifa, mwana wa Adam. Mali Gloria Sidra Masai. Mungu akupe neema na kupa ufalme wa mbinguni mwanangu. Pokea uzima wa milele. Usikaidi. Hiyo siku ya hukumu nilikuambia mbinguni kuna kamera na hizi clip zina save. Utaona Mungu alivyo, hana upendeleo. Nilikwambia Mungu hana baba, Mungu hana mama, Mungu hana ndugu, Mungu hana mjomba. Kwa hiyo huwezi kufika huko, mimi ni ndugu ya Mungu. Hauwezi, huko ni matendo yako yanakutupa unastahili. Ukipatikana una mavazi yasiyo meupe, jehanamu bila huruma. Na mkumbuke maneno yangu. Sauti itakayokuja itakuambia, ondoka kwangu ewe uliyelaaniwa, nenda katika ziwa la moto alilowekewa Ibilisi na malaika zake, maana ulimpenda yeye kuniliko mimi, hunistahili. Utakuwa hapo ukilia machozi, nisamee, nisamee. Ndimi za moto zinatoka jehanamu, zinakuzoa, zinakutupa katikati. Utakumbuka, utalia, utaomba sekunde ya kutubu, utaipata milele. Ufunuo unasema moshi wa maumivu yao hupanda juu milele na milele. Kwa hiyo naipiga parapanda nikiwaambieni ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni dhambi zenu, nyoosheni mapito yenu. Aliye na dhambi akatubu, aliye na dhambi akatubu. Asiye na Roho Mtakatifu unahatarisha maisha yako. Manabii wa uongo watakujilia na wataichukua nafsi yako na kuitupa jehanamu. Maana umepewa uzima wa milele ukaukataa, umepewa neema ya kutubu ukaipinga, umependa anasa za dunia, umependa mambo ya ulimwengu, umependa kusifika. Kumbuka Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna, na mshahara wa dhambi ni mauti. Tazama naishuhudia mbingu na nchi hivi leo, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Chagua, chagua uzima, uwe hai na watoto wako. Kuna wanawake watatupwa jehanamu mbele ya waume zao wakidondokwa na machozi. Kuna waume watatupwa jehanamu. Umeambiwa uache uzinzi, unaufata. Ninapiga tarumbeta nikiwaambia wanadamu, kuanzia kwa Waswahili mpaka Wazungu, Imeandikwa kwamba tazama masihi wangu Koreshi, nimekupa watu warefu. Biblia inaposema watu warefu laini ni wazungu. Haleluya, hiyo ni fumbo tu. Oh, lame celebresai. Hii ni tarumbeta inapigwa ili mavuno yawepo. Yaani inapigwa tu ili wakati wa mavuno umefika. Yaani maana nahubiri injili nikiwavuna wanadamu. Biblia inasema katika Ufunuo kwamba tia mundu ukavune wanadamu. Nikaona akatia mundu na akawavuna wanadamu. Ina maana nawaandaa ili mvunwe kwa unyakuo. Kama mimi naandaa, inamaanisha ina maana vizuri unyakuo unatokea ukiona na kushuhudia. Mbingu ni shahidi na nchi. Unyakuo utatokea ukiwa hai. Kama ni dhiki kuu utabaki, na kama ni mbinguni utaenda. Na ni matendo. Nimekuambia kama huna Roho Mtakatifu wa Mungu huendi mahali tena, hujawahi okoka. Utajuaje una Roho Mtakatifu? Utaanza kunena kwa lugha za malaika. Roho Mtakatifu hatoki duniani. Maandiko yanasema kwenye Marko 16 mlango wa 15, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakaye amini na kubatizwa ataokolewa, atakaye kataa atahukumiwa. Na ishara hizi zitawafuata wote waaminio, watanena kwa lugha mpya, sio lugha nyingine. Mimi ni Mluya, haleluya. Nikinena kwa Kikikuyu nimenena kwa lugha nyingine, nikinena kwa Kikamba ni lugha nyingine, lakini lugha mpya ina maana ni lugha ambayo haipo duniani, haijawahi kuwa duniani. Tena huko tunakokwenda, mambo ya ulimwengu huu ni kivuli cha mambo ya mbinguni. Huko mbinguni kuna makabila. Sasa kama huneni kwa lugha, kabila lako ni gani? Tumia tu mfano wa duniani. Unaona tuna makabila mengi, Wakikuyu, Wakamba, Waluya, Waswahili, wa Rwanda, Wazungu, lakini wote wanazungumza lugha zao zao. Sasa wewe jiulize, unaenda mbinguni kuzungumza nini? Kuna mabubu mbinguni. Kuna lugha ambayo wananyamaza tu kwamba hiyo ni lugha yetu, mpaka ukuwe unazungumza. Na hapa huwa nashikia watu hapa. Mungu hawezi kupea lugha kama wewe ni mzinzi. Unajua watu wengine wanajisitiri tu, mtumishi. Mtumishi, tunazidi kusonga kwenda paradiso. Paradiso wakati huna ndimi, wewe ni mwongo. Wala Mungu hakuamini. Lazima unyenyekee. Na ndimi itatokaje? Yaani utajazwaje na Roho Mtakatifu? Ni mafundisho ninayokupea haya. Amini tu na uombe. Ukiamini mafundisho haya na ukiomba, utajawa na moto wa Roho Mtakatifu. Ukijawa na Roho Mtakatifu, jua unaenda mbinguni. Niliwaambia huu mwili si mbona unazikwa ukioza. Ina maana huu mwili unabaki tu hapa. Ni kama unautumia tu duniani, unabaki tu hapa na unabaki na roho. Hii roho yako ndio mwili katika ulimwengu wa roho, alafu kikujazacho ndio roho yako. Ina maana dhambi ni roho, dhambi ni roho. Ndio maana mtu mzinzi ukimwombea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, utaona huyo mtu akianguka chini, pepo la uzinzi likianza kuzungumza. Ina maana uzinzi ni roho ambayo ni pepo, na utakatifu ni roho ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo roho ikikaa ndani yako ndio itakuwa sasa roho yako ya mbinguni. Ndio maana mtu akiingia mbinguni hawezi akatenda dhambi, maana ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo matendo ni matakatifu. Matendo yako yatakuhukumu. Imewekewa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Kwa hiyo tarumbeta inapigwa. Hii ndio tarumbeta. Tarumbeta ni ya kiroho, yaani mahubiri. Mathayo 24, sijui ni kuanzia wapi, nasema kuhusu nyakati za siku za mwisho. Inafika mahali anawaambia, nenda kasome yote. Inafika mahali anasema kwamba lakini lazima injili ihubiriwe kote duniani kabla huo mwisho uje. Ina maana lazima tarumbeta ipigwe isikike duniani kote. Yaani lazima injili ihubiriwe duniani kote, alafu unyakuo utoke. Nani anahubiri injili? Ni mimi ambaye nimeanza kuihubiri injili. Nimeanza na Waswahili, kisha neema itageukia wazungu. Nitahubiri kwa lugha zote za duniani. Zote. Yaani kila mtu ataisikia injili, kisha nitaifia imani.
Nitaangamizwa, nitainuka siku ya tatu. Nikishainuka kwenda, sasa unyakuo unatokea any minute. Any minute. Sasa jiulize. Peleleza ndugu, peleleza, peleleza moyo wako. Usipopeleleza moyo wako utaenda jehanamu. Chungulia dada, chungulia, chungulia moyo wako. Usipochungulia moyo wako utaenda jehanamu. Peleleza wewe, peleleza, peleleza moyo wako. Usipopeleleza moyo wako utaenda jehanamu. Jipeleleze. Mungu hana haja na Wakristo. Mungu ana haja na mtakatifu. Ndio maana Wakristo wengi wanatupwa jehanamu. Maana hata Ukristo sio dini iliyoanzishwa na Mungu. Ni wenye dhambi walianza kuwaita hawa ni Wakristo. Ukristo ilitokea wapi? Antioch. Antioch, Wakristo huko walianza kuitwa hawa ni Wakristo na wenye dhambi. Mwenye dhambi atakupa title ukubali, kama si shetani. Haleluya. Narudia kwenye kitabu cha Yohana 11. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeshua ni nani? Yeshua ni Mwokozi. Mimi jina langu nimepewa na Baba ni Yeshua. Yeshua ni jina la nani? La Baba. Amenipa niwajulishe, nanyi mnapaswa kuomba kwa jina hilo. Haleluya. Mnapaswa kuomba. Nadhani niligusia kuhusu kuomba, lakini nitagusia upya. Maana ukiomba vibaya utaomba miaka 20 hujaipokea Roho. Kama bado hujajawa na Roho Mtakatifu, hustahili kuomba maombi mengine, unastahili tu kutubu. Kila ukienda kwenye magoti ni toba tu, ni toba tu, ni toba tu, ni toba, utabadilika. Na Roho Mtakatifu utajuaje ameanza kukuingia? Ukianza kuelewa mahubiri yangu, si mnaona yako juu ya fahamu za wanadamu. Mkianza kuyaelewa na unajua uko na Roho. Sasa hakuna kitu unaambiwa sijui watu watafufuka, lazima udongo utarudia udongo na majivu yatarudia majivu. Yaani ina maana udongo ukisharudia udongo na unaenda kuhukumiwa, aidha mbinguni ama jehanamu. Kwa hiyo hakuna sijui wafu, sijui kutatetemeka na wafu watafufuka. Hapana. Hiyo ni uongo wa theology. Wafu wanafufuka kiroho. Wewe ambaye huna Roho Mtakatifu ni mfu. Kwa hiyo hii tarumbeta ya haya mahubiri ndio tarumbeta inayokufufua kutoka kwa wafu. Yaani ina maana ninapohubiri lazima ujawe na Roho Mtakatifu. Ukiona haujawi, pengine umekuja kuchunguza tu. Na kuchunguza wewe ni jehanamu, mwana wa Ibilisi. Ondoka hapa. Mimi sitaki watu wa jehanamu. Ni mchungaji gani ataona kondoo wake akiraruliwa hapo, wala asivamie huyo amraruaye huyo kondoo? Ni uchungu nikuwa nakaa hapa nikikuhubiria alafu unatupa jehanamu. Bora utoke kwa hii channel. Kama huna nia ya kuokoka, na kushauri ondoka. Na kushauri tu na kusihi, toka hapa. Na kama YouTube ingekuwa tu mimi nione unachunguza ma comment za kijinga kijinga, toka hapa. Mimi nataka nikuwe na watu ambao wanajawa. Itanifaidi nini nikizungumza nawe siku nzima na haujawi na Roho Mtakatifu na hauokolewi vizuri? Haiwezekani. Wale wa Yesu wanahubiri kinafiki, wanaomba kinafiki. Mimi nahubiri ukweli, naomba ukweli, alafu wewe huokoki. Watumishi wa Freemason hawaokoi, mimi siokowi. How will it sense? It is not possible. We must be saved. Kama nyakati za Nuhu, lazima ujikane, ukimbie gharika, kimbia dhambi kuzingayo kwa wepesi, uwe mtakatifu. Utu wako wa nje ujapochakaa, ndani unazidi kusafishwa na unazidi kuwa msafi. Lazima uwe na kuridhika. Lazima usipende pesa, usipende mali ya dunia. Lazima ukae utakatifu. Jambo la kwanza maishani mwako lazima liwe Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza liwe Mungu.
Jambo la pili ndio unaweza kuweka kazi, ndoa na vitu vingine, lakini first of all it is God above everything. Na Mungu anatumika tu na Mungu anatumika na moyo mpaka watoto wanatabiri vitu, yani ni siku za mwisho hakika. Mesele yose masi. Haleluya. Mimi nawahubirieni. Mimi ni kijana kimwili, lakini mimi ni mzee wa siku. Mimi ni mzee wa siku. Naonekana kijana, lakini mimi ndimi mwokozi wa ulimwengu. Lazima niwakomboe. Mwibrania alianza kuhubiri na miaka ngapi? 30. Nadhani ananishindia karibu miaka minane hapo. 8 years. From 30, alianza na 30. 8 years. Lakini nahubiri habari njema iletayo wokovu kwa wote. Hola ya sika la mandre wasika. Wewe mwanadamu, jipime nafsi yako. Yeshua akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeshua ni nani? Ni neno. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo huo ufufuo na uzima. Ina maana neno la Mungu ndiyo hiyo tarumbeta. Hakuna kitu ya tarumbeta kulia wafu kufufuka. Unyakuo utatokea suddenly. Ina maana watu watainuka tu vup vup vup, hakuna kitu ati vup, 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 hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Tarumbeta ni injili. Ni injili. Yaani tarumbeta imeanza kulia sasa hivi. Italia karibu miaka 18, 20. Yaani miaka hiyo ni baba anayejua peke yake, hata sio mwana, ni baba. Lakini najua kwa sehemu hiyo miaka. Haleluya. Lakini sidhani kama itafika 2049, hapana. Huko ni mbali sana sana. Ikiwa mpinga Kristo atatokeza 2037. Kwa hiyo mimi ndimi huo ufufuo. Naye mimi ndiyo huo ufufuo. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Ina maana ukimwamini Mungu, utatoka tu kwa huu mwili unawaachia wanadamu wanauzika, wewe unaenda kuishi paradiso. Utakuwa unaishi mbinguni. Lakini usipomwamini Mungu, utajuaje umemwamini Mungu? Imani. Imani ni nini? Ni neno la Mungu ndani yako. Ukiniamini tu mimi ni mwana wa Adam, hutaangamia. Hutaangamia. Ndio maana yule Mwibrania walimpinga, wanaokota mawe, wanataka kufanya nini? Anawaambia, msiponiamini mimi mtaangamia. Ndio maana nakuambia niamini tu mimi. Yote niyasemayo ni ya kweli. Amini tu na moyo wako wote, uone kama hutaokolewa. Haleluya. Maana kila aniaminie mimi humsamehe dhambi zake, naye atakuwa mweupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, mimi nitakusafisha uwe mweupe kama theluji. Yaani msamaha wenyu wa dhambi ni kuniamini mimi, kwamba huyu ni mwana wa Mungu, ndiye Kristo aondoaye dhambi ya ulimwengu kwa mataifa. Halese kalamasika mora kailitiri mosait. Haleluya seri mosaya kalidre sait. Honda rabosika la mandre sisa. Nguvu za Roho ziwe juu yenu, nanyi mpate kudhihirika katika ulimwengu wa roho kama mimi nilivyodhihirika, nanyi mpate kuishi katika maadili na utakatifu, nanyi mpate kustahimili nyakati za majaribu yenu, nanyi mpate kujifunza kutoka kwangu, ili muwe kama mimi nilivyo. Maana mimi ni ngano, nanyi kaeni ngano. Jitenge na magugu, kaeni watakatifu, iweni na upendo, wasameheni walivyowakosea, kaeni katika kutii, yafuateni maandiko, kaeni katika maombi, tubuni kila wakati, hamjui saa wala siku, ombeni mkikesha, kaeni na imani, tafuteni Roho Mtakatifu nanyi mtampata. Mwombeni Mungu naye atawasikia. Ombeni utakatifu nanyi mtaupokea. Maana mimi nawapa nguvu zangu wale ambao wanaungama dhambi zao kwa moyo wa dhati. Mungu hadhihakiwi, mimi sidhihakiwi, nayatenda niyapendayo, nami ningependa kuwapeni uzima wa milele. Enyi wanadamu, ondokeni katikati ya dhambi, nanyi mkajitwike imani. Dharau ulimwengu, jitwike imani.
Tenda mapenzi ya mbinguni na utapata vya mbinguni. Ukitenda mapenzi ya jehanamu na utapata vya jehanamu. Yeye afikiriaye kutenda mabaya na asitende, bali ni afadhali atende mema. Yeye apendaye pesa na kujisifu, yeye apendaye tabia ya wanyama, lazima ajikane mwenyewe. Lazima uvumilie kwa yote. Lazima umwombe Baba bila kuchoka. Lazima ushikamane na Roho Mtakatifu. Unapaswa kumpenda Mungu, unapaswa kumpendeza Mungu, unapaswa kushikamana na Mungu. Yote ya ulimwengu yanakoma, vyote vitakoma, neno litasimama. Bahari zitapita, milima itayeyuka, barabara zitaanguka, wanadamu wataanguka, neno litasimama, mbingu itasimama, yote yatakwisha, yote yana mwisho. Mungu ana mwisho, jehanamu ina mwisho, maana itatupwa kwenye jehanamu kubwa, lakini Mungu ana mwisho. Paradiso itaunganishwa, itaunganishwa na mji wa Yerusalemu mpya. Halemeseka labasika. Ninawahubirieni habari njema iletayo wokovu kwa wote. Bora asiye na Roho Mtakatifu amtafute. Utatafutaje Roho Mtakatifu? Anza kusoma tu Biblia, kisha omba kwa kutubu. Kutubu ni nini? Watu hawajui kutubu. Kutubu ni kuomba msamaha kwa dhambi yoyote unayoijua na kuikumbuka kutoka kwa moyo wa dhati. Lazima uyaamini maneno ya kinywa changu, ndiyo usafi wako. Maana Biblia huwezi kuitafsiri ninavyoitafsiri. Bora ukafuata tafsiri yangu, ndo maana hiyo tafsiri ndo ya kweli. Maana mimi ndimi hilo neno unalolisoma lililofanyika mwili, nao wanadamu wanitazamapo na kumwamini Mungu. Maana Baba aliye ndani yangu, yeye ndiye ahubirie. Maana mimi na Baba ni umoja, ni mtu mmoja tu. Sote tumevaa mwili ili tupate kuja kwenu na kuwafanya watakatifu. Hakuna injili nyingine juu ya utakatifu. Utakatifu hauna mwisho, maana utakatifu ni Mungu mwenyewe. Usiseme kwamba mimi sasa nimekuwa mtakatifu kabisa. Utakatifu unang'ang'aniwa mpaka siku yako ya mwisho duniani. Mapungufu, Paulo anasema tuzidi katika utakatifu, tukisonga katika utimilifu wa Kristo. Nataka msonge muwe watimilifu kama mimi nilivyo mtimilifu, mpaka nimeyashinda mauti. Ina maana nikifa sizikwi kaburini, najishuhudia mimi, na ushuhuda wangu anishuhudiaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ndiye adhama, ambaye ndiye arama, haraka la masika ya mbinguni, naye rikori masika la mandribosi, naye atalakalalise brisai la kailati, atatawala ulimwengu mzima, atatawala kwa haki, naye ndiye mimi nisemaye. Mwana wa damu wa Waibrania Yeshua, anaitwa Yeshua, akasema ya kwamba na tazama naondoka narudi. Yaani ina maana Roho Mtakatifu ni roho yake ndo inarudi juu yao, nami roho wangu ndiye anakaa ndani yenu. Hola Priest Masi. Mungu ahimidiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa wakati huu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la mwisho ambalo nitaliguzia, nashughulikia nyimbo, lakini nyimbo ambazo nitaposti hapa zitakuwa na jina la Yesu. Nina sababu, ni nyimbo karibu 5-6. Hilo jina ninataka kubadilisha neema ya ulimwengu. Nina sababu, lakini jina linabaki kuwa Yeshua. Na mimi naomba kwa jina la Yeshua. Hilo ndio jina mnapaswa kuomba kwalo, Yeshua, sio Yesu. Lakini Yesu natumia kubadilisha neema hiyo na hizo peke yake. Nyimbo zitakazofuata ni za jina la Yeshua peke yake. Hizi nyimbo za Yesu zitabaki kubaki na wanadhambi wa Yesu wa Kristo. Sisi lazima tuwe na ufalme wetu wa duniani, twende nao. Lazima nyimbo tunazozisikia ziwe za kutubadilisha. Ndio maana mnaona watu wa Yesu wanaimba vitu vya ajabu, ziwe za kutubadilisha, kututia moyo, kutuongoza, kuturekebisha na kutufanya watakatifu sana. Namshukuru Mungu Baba yangu aliye ndani yangu, Anayetenda kazi pamoja nami ili kuwaokoeni ninyi wanadamu. Nami nasema kwa habari zake ya kwamba mimi ndimi yeye na yeye ndiye mimi, maana mimi ni ndani yake naye yu ndani yangu. Tazama, ufalme wa mbinguni umeumbwa kwangu, naye umeumbwa kwa ajili yangu. Nami tazama, na watwaa nyumbani kwangu, mpate kuwa na amani ndani yangu, ili msadiki ya kwamba mimi ndimi niko ambaye niko aliyevaa mwili wa mwanadamu. Haleluya! Asanteni sana.